Habari ya siku ya leo ndugu zangu producers. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kukutana katika mwendelezo wa masomo. Kikubwa nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata masomo yote nitakayokuwa nikiyaweka humu ndani. Lakini pia niko na group la WhatsApp, tunakukaribisha sana. Hilo ni group special kwa ajili ya maproducer wote wa Afrika, inaitwa Producers Africa Producers Group. Wote mnakaribishwa na humo tunaendelea kuelekezana, kushauriana mambo mbalimbali kuhusiana na kazi zetu za production. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Tunauza vifaa vya studio aina zote ikiwemo microphones na mic za bei ndogo kabisa, tunaanzia 270,000 kwa bei ya ofa. Na pia upande wa sound card tunazo kuanzia 280,000 njia moja, 300,000 na 300,000 unapata pia baadhi ya sound card njia mbili. Kwa hiyo tuko na vifaa vingi sana, unaweza ukatembelea ama ukanipigia simu ama ukanicheki WhatsApp kwa simu namba 0686 355215. Basi tutawasiliana, nitakupatia list ya vitu ama utachagua ama utapendekeza ni unataka kifaa gani, ama nitakushauri pia, sababu kwenye kipengele cha kushauriana nacho ni muhimu sana. Mimi sio mfanyabiashara tu, no, mimi ni mshauri wa masuala ya vifaa vya studio. Kwa hiyo huwa nashauri kulingana na mazingira ya mtu, kulingana na kiwango cha pesa. Naweza nikakushauri ukapata mic nzuri kwa gharama nafuu. Na hii yote tu ni kuendelea kusapotiana ili tuendelee kupata matokeo mazuri. Sasa leo niko na somo moja la muhimu sana ambalo hilo somo ukilizingatia lina uwezo wa kukusaidia sana. Yaani achana na yale masomo tunaelekeza namna ya kunyonga compressor pale, sijui weka 4, weka 2, weka ngapi. Yaani kule huwa tunaenda hatua za mbele sana. Lakini ziko hatua za msingi za mwanzo ambazo kama producer lazima ujue ili hayo matokeo ya mbele yawe ni rahisi. Kwa hiyo tumekuwa tunapata changamoto hasa maproducer wa Afrika kwa sababu tunaruka luka stage sana. Mwisho wa siku tunajikuta tunajifunza kwa tabu kwa sababu hatujafuata zile hatua. Sasa nitaelekeza mambo manne au matano au manne au matano nafikiri. Sababu zipi zinazopelekea hatupati matokeo mazuri, na je, ni sababu gani ambazo zitapelekea tutapata matokeo mazuri? Kwa hiyo ukiweza kuzingatia haya ninayokuambia, kuna uwezekano mkubwa sana ukapiga hatua kwenye production yako. Sasa kuna swala ambalo nimekuwa nikilizungumzia sana, masuala ya quality, quality za vocal, vocal zinaingiaje na quality gani. Iko ni kipengele kikubwa sana kwa nchi zetu za Afrika kwa sababu tumejikuta tunatumia vifaa ambavyo havifai. Yaani kuna vifaa vingine yani havipo hata kwenye 5% ya kiwango ambacho kinahitajika. Sasa hiyo imekuwa changamoto ambayo inatufanya tusipate matokeo. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu cha kuzingatia ni quality ya vifaa. Yaani hiyo jizime data, jisahaulishe. Bado utarudi hapo hapo, utastruggle miaka 10, miaka 5, miaka 3. Utarudi hapo hapo, huwezi kukimbia hapo yani. Hapo huwezi kuchomoka. Lazima urudi tu ukanunue vifaa vizuri. Sasa unapata wapi vifaa vizuri? Wauzaji ni sisi, tupo. Ukihitaji tunakupatia kifaa sahihi, kwa sababu kuna vifaa vya kurekodia, lakini kuna vifaa sahihi kwa ajili ya production, music production. Sasa kipengele cha kwanza cha muhimu kabisa ni swala la quality. Quality ya kifaa inaweza ikaamua wewe utapata matokeo gani. Lakini kuna swala la pili, namna gani vocal zako zinaingia. Sasa hapo haijalishi una quality ya kifaa ya namna gani, uwe na quality ya juu, uwe quality ya chini, whatever, lakini namna gani vocal zako zinaingia. Hebu cheki kwanza vocal zangu hapa. Vocal zangu ukiziangalia Ni ziko kawaida, wave zake ziko kawaida sana, ni ndogo. Sasa kwa nini nimerekodi wave ndogo? Unajua unapochukua wave kubwa kuna namna unatengeneza dynamic kubwa kupita kiasi, ama unatengeneza matatizo, kwa sababu kuna swala la room, kuna na mambo mengine mengi sana. Kuna zile mtu anatembea anaweza miguu ikapiga na chini ikakwaruza na vitu kama hivyo, inaweza ikaleta mgongano. Lakini pia ukiweka wave kubwa, ukija kufanya compression inaweza ikakugomea, inaanza kuclip. Yaani bado hujaweka threshold vizuri au ratio vizuri, yenyewe tayari ishaitikia kwamba hapa mwisho. Kwa hiyo utafanyaje sasa na wakati tayari ishakulimit? Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kiwango gani cha vocal kinatakiwa kiingie ili kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo la muhimu pia ambalo kama producer lazima uzingatie. Tusikilize hii kazi kwanza, tuone namna gani ina sound, then tujue tunaendeleaje.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na
Sasa nafikiri unaweza ukazisikia, na wave zangu nimechukua kidogo sana, kawaida sana, kwa sababu kumbuka kuna masuala ya gain, lazima utagain huko, utaongeza, kuna limit unaweza ukatumia kidogo kuzikaza vocal zako. Hivyo vipengele vyote vina input na output, maana unaweza ukaongeza ukagain vocal. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unaporekodi wave ndogo kuna vipengele huko mbele vitakutaka utumie plugins kuongeza vocal. Sasa wewe ukirekodi na wave ni kubwa, maana huku kwingine utashindwa kufanya chochote kwa sababu tayari kuna matatizo utakuwa umeyatengeneza makubwa zaidi na vocal zako zitakuwa juu, kwa hiyo hutoweza kuyasolve. Sasa hiko ni kitu cha muhimu sana uzingatie kiwango gani ni sahihi cha vocal yako kuingia. Lakini kitu cha tatu nizungumzie kwenye upande wa wasanii, kwamba msanii anaweza akaamua wewe ukapata matokeo gani. Na hicho kipengele kimekuwa kinatusumbua watu wengi, hasa mikoani, vijijini, wilayani humo. Waimbaji wetu ni wabovu, wabovu kupita kiasi kwamba yani unakuwa huna cha kufanya, yani unaishiwa sera. Sasa hii kitu lazima tuijue na tujue namna ya kupambana nayo. Sasa kitu cha kwanza cha muhimu kama producer, lazima ujue masuala ya uimbaji. Yaani producer usipojua uimbaji, ni ngumu sana kutoboa, kwa sababu producer ni mwalimu. Unatakiwa umfundishe mwanafunzi, I mean yule mteja wako. Unatakiwa umfundishe, uhakikishe anafanya kile unachokitaka wewe. Ukiwa hujui kuimba, maanake atakifanya anachokitaka yeye. Mwisho wa siku utajikuta umefanya kazi mbovu. Kwa hiyo mwimbaji anaweza akaamua matokeo yake. Sasa mfano hii kazi, mwanzo huyu msanii huyu yeye hajui kuimba, huyu jamaa mwenye huu wimbo ni mwanaume, lakini hii backup alimtafuta mwanamke, na mwanzo alikuja na mwanamke msanii mwingine wa kwake ambaye alikuja naye alifanya, lakini niliona kiwango chake ni cha kawaida mno kiasi kwamba niliona sipati matokeo mazuri. Kwa hiyo tukatafuta tena mtu mwingine. Mfano, sikiliza hapa, kuna kitu unaweza ukaelewa. Kuna baadhi ya vocals sikuzifuta, nilizihifadhi.
Nafikiri niziweke hapa, utanielewa tu namaanisha nini. Yaani nikisema mtu kuimba vizuri utanielewa namaanisha nini, sababu kuna wakati naweza nisieleweke kwa sababu mtu anashindwa kuelewa kwamba kuimba vizuri ndio mtu anakuwa kaimbaje. Sasa nataka nikusikilizishe mtu akiimba vizuri anaimbaje. Tusikilize hapo. Kutokea hapa hadi hapa, kipande cha kwanza ni mwimbaji mwingine. Kutokea hapa kuja huku ni mwimbaji mwingine. Kwa hiyo utasikiliza utofauti.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Mimi sijaona
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Nafikiri kama una sikio unaweza ukawa umesikia. Yaani ni vitu viwili tofauti. Huyu wa kwanza voko zake ndo niliyezitumia. Voko zake haimbi kwa nguvu, hapayuki, ila voko zake zimejaa na zina uhai, ziko wide lakini ziko smooth. Lakini huyu wa pili voko zake ndo hizo sikuzitumia, nilizi mute. Yeye anapayuka, kwa voko zake hazijai, haziwi wide, kuna namna haziwi soft pia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba msanii anatakiwa aimbe vipi au mwimbaji wako, hasa hizi backing vocal, kwa sababu hapa ndo kwenye kipengele cha muhimu sana. Haijalishi ni kwaya, haijalishi ni single artist, lazima wasanii au waimbaji waimbe kwa namna ya utulivu sana, kwa sababu wengi tumekuwa tunakutana na watu wanataka apayuke aimbe kwa nguvu ndo anaonekana kaimba. No, ile pale sio nzuri. Kikubwa aimbe kwa uchangamfu, lakini voko yake iwe smooth na iwe nyepesi, iwe laini tuseme. Kwa vitu kama hivyo lazima kama producer ujue, itakusaidia sana kutoa nyimbo nzuri. Lakini sio vyovyote tu mtu anavyoweza kuimba basi unaweza ukapata matokeo mazuri. La hasha, hapana. Lazima ujue kwamba uimbaji gani ni sahihi na uimbaji gani sio sahihi. Na sasa nitazungumzia pia kitu kingine, swala la idadi ya track. Mfano backing vocal. Nizungumzie sasa kwenye upande wa backing vocal. Inategemea unafanya kwaya kwa wakati huo. Je, unafanya kwaya, unafanya gospel ya mtu binafsi au unafanya bongo flava? Sababu tukumbuke hata bongo flava ama piano zote hizo zingine huwa zinakuwa na chorus, hizi backing vocal. Sasa wewe utafanya idadi yako kulingana na aina ya huo mziki wako. Mfano, labda nizungumzie single artist. Mfano mimi hapa nimetumia karibia sauti zote kasoro sauti moja. Karibia zote nimetumia track 6 6. Nikiwa na tafsiri kwamba track zangu 2 naacha center, track zangu 4 na pani kila sauti. Kwa hiyo hiyo ndo njia niliyoitumia. Na kwa upande mfano labda unakuta unarekodi kwaya. Sasa kitu cha muhimu cha kwanza ukitaka kufanya vizuri, usikurupuke tu bwana, mimi narekodi track 8 8, mimi narekodi, wengine unakuta mimi narekodi 4 4, wengine mimi narekodi 6 6. No, make sure unajua kabisa hiyo kwaya unayotaka kuifanyia kazi ni kwaya kubwa kiasi gani, idadi. Sasa unakuta umerekodi track 4 4 alafu kwaya ina watu 30. Yaani huo nao ni uongo. Yaani watu wamesimama wanaimba watu 20, 25. Wewe umeweka track 4 mara 3.
4 mara 3 ngapi? 8, 12. Umeweka track za watu 12. Hapo lazima kidogo utatudanganya. Kidogo utatudanganya. Kwa tujue idadi ya watu ya kwaya kabla hujaamua sasa utumie track ngapi. Lakini fanya ufanyavyo, kwa ushauri wangu usizidi track 10 kwenye kila sauti. Labda kuna watu ambao wanarekodi track moja kwenye mic wanasimama watu watatu. Pia hapo nakushauri wasizidi watatu. Kama mic yako haichukui nyuma na mbele, inachukua mbele tu, usiwaweke waimbaji nyuma ya mic, wote wakae kwa upande wa mbele. Lakini pia wasiwe wengi, mwisho wa tatu wanatosha, kwa sababu wanapoizunguka sana mic wanaweza wakakaa distance mbali, afu mwisho wa siku ukarekodi kelele. Kwa hiyo zingatia hilo. Sasa mtu ambaye anarekodi kwa mfumo huo anatakiwa atumie track at least 6. Zinatosha, 6 zinatosha. Lakini kwa mtu ambaye kwenye mic moja anasimama mtu mmoja afu ni kwaya, hapo ndugu yangu, kwa ushauri wangu, kama una mic nzuri na vifaa vizuri, unaweza ukapiga track zako hata 10, sio mbaya ukiwa kuna kitu unakitafuta, kwa sababu hii itakusaidia track zinapokuwa nyingi nyingi kidogo za kusaidia kwenye panning, kwa sababu ukirekodi track 4 mfano, panning utafeli, yani kuna matokeo fulani hutayapata kwa sababu utakuwa na option kidogo za kupani, kwa sababu swala la kupani ni muhimu sana. Kuna namna huwa linatutengenezea kwenye backing vocal matokeo fulani. Sasa ukiwa na track 4 hapo utadanganya. Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo tunatakiwa kuvijua kwamba je, mtu mmoja akirekodi ni rekodi track ngapi? Kama nilivyosema, kama anarekodi mtu mmoja mmoja kwenye mic, piga hata track 10 kwenye kila sauti, kidogo unaweza ukapata matokeo yanayotia moyo. Nafikiri hayo ndo mambo ya muhimu sana kwa siku ya leo. Yaani haya mambo kuna wakati ni muhimu sana kuliko hata kufanya mixing. Lakini kwa kipengele cha mwisho nafikiri nikizungumzie kwenye namna gani au sababu zipi zinazofanya tupate matokeo mazuri. Biti bwana, biti, biti, biti. Hichi kipengele kimekuwa kinatutesa wengi, hatufiki kwenye zile ladha ambazo tunazitamani. Sasa unakuta biti haiko wide, biti inapiga bass, inapiga mono, haina hata ustaarabu. Hivyo unafikiri utapata vocal nzuri? Ni ngumu mno, kwa sababu vocal mara nyingi huwa tunafuata usikivu wa biti. Kwa hiyo biti kama iko ovyo, maana automatically vocal zako wewe utafuata vile vile. Kwa hiyo mpaka hapo tayari wewe ushafeli. Kwa hiyo tunapotengeneza biti, hebu tujitahidi biti zetu ziwe wide, ziwe smooth, ziwe hivyo. Na huko pia nitakuja kuelekeza siku moja namna gani tunatakiwa kufanya ili tupate biti nzuri. Kwa lakini make sure kama hujui kupiga biti vizuri na kwaya iko hiyo kwaya unayotaka kuifanyia kazi iko imesimama, sikushauri ndugu yangu, sikushauri utengeneze biti. Kama unajijua kabisa hujikubali, tafuta mtu ambaye ana uzoefu na kupiga biti kali akufanyie. Hiyo itakusaidia kutengenezea profile yako, hautaharibu jina lako. Kwa vitu kama hivyo ni vya muhimu kuzingatia. Usiforce, tuache tamaa ya pesa kwamba kila pesa inayopita ipitie kwako. Kidogo hiyo itatugharimu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu zangu, sina la ziada, tukutane tu katika masomo yanayofuata. Unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686 355215 kwa changamoto yoyote. Lakini tunapatikana pia maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Tunauza vifaa vyote vya studio ikiwemo microphones, sound card na vinginevyo. Lakini pia tupo na group la WhatsApp, unakaribishwa sana kama bado haujajoin. Hiyo ni familia ambayo tunaendelea kuelimishana mambo mbalimbali. Kwa hiyo nikutakie uwe na masomo mema, tukutane tena wakati mwingine.